Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Katika kipindi hiki cha Biblia Inasema tunaona mambo mengi mbalimbali, lakini kipindi hiki pia nimekibatiza kwa jina la Mkate wa Leo. Kwa hiyo karibu sana pate kuangalia mambo mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Leo tunaangalia maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu. Kitabu kinachotuongoza ni Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Haya, katika somo hili la maisha ya Yesu, napenda sana tutazame mambo mbalimbali aliyoyafanya Yesu. Namshangilia Mungu moyoni mwangu kwa kuwa ni mwema na kwako pia. Hivyo karibisha na jirani yako mtazame pamoja kipindi hiki, maana ni muhimu. Karibuni sana tule pamoja, kaeni mkao wa kula. Kuanzia leo na kuendelea, tutaangalia maisha ya Yesu Kristo na faida tunayoipata kwa maisha yake. Tutaangalia mambo yafuatayo. Leo tu nitakutajia mambo ambayo Yesu aliyafanya au yalitokea kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, kupewa jina, siku aliyopewa jina la Yesu. Halafu jambo la pili tutaangalia ukoo wake, yani alitokea wapi Yesu. Kuzaliwa kwake pia tutaangalia kuzaliwa kwake, tutaangalia pia ujana wake, lakini pia tutaangalia kubatizwa kwake, tutaangalia pia kujaribiwa kwake, maana alijaribiwa. Halafu tutaangalia huduma yake kwa ujumla, jinsi alivyoanza huduma mpaka mwisho wa huduma yake tutaangalia. Lakini tutaangalia pia jinsi alivyokamatwa, maana alikamatwa sababu ya huduma yake ilimpelekea akakamatwa na wale ambao hawakupenda huduma yake. Lakini tutaangalia kuhukumiwa, kuna watu walikaa kumhukumu afe au awe. Lakini tutaangalia pia kusulubiwa kwake msalabani na kifo chake. Walipomhukumu afe, basi wakaenda kumsulubisha msalabani na tutaona jinsi alivyokufa. Lakini pia tutaangalia kuzikwa kwake kaburini, namna walivyomzika. Lakini jambo lingine tutaangalia kufufuka kwake, lakini pia tutaangalia kupaa kwake mbinguni. Na mwisho jambo la 14 tutaangalia ahadi ya kurudi kwake duniani mara ya pili, maana iko siku moja atarudi duniani mara ya pili kuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo tutaangalia hayo mambo. Basi katika haya mambo 14 ndiyo maisha ya Yesu aliyoyaishi hapa duniani. Kwa hiyo tutaangalia kwa pamoja moja moja, na kipindi kijacho basi moja moja tutalipitia tuone kila jambo hatua kwa hatua tufike mwisho wake. Wewe kaa tu mkao wa kula na kushiba. Ninapenda sana na ninakupenda sana ushiriki katika vipindi hivi vizuri vya neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe wakati mzuri wa kukaa na kufuatilia somo hili. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu uwe juu yako sasa na hata milele. Amen.